Ni matumaini yangu naamini wewe ni mzima na buheri wa afya kabisa, hakuna tatizo lolote, na kama basi hivyo haiko sawa, basi tu muombe Mwenyezi Mungu uweze kuwa sawa. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Karibu sana kupitia Railisha Online TV, tunakuletea taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kujiri kila kona Tanzania, lakini nikujuze kuhusiana na taarifa ambayo inahusu Simba Sports Club. Simba baada ya mchezo dhidi ya Nkana ambao ulichezwa huko ugenini na kuweza kuchabangwa magoli 2-1, Simba Sports Club imeanzisha kampeni ambayo ameiposti msemaji wa klabu hiyo Haji Manara na kuandika operation kufa na kupona imeanza kesho, inaanza kesho Jumanne. Nitaweza kuhusu viingilio, mambo mengine ndugu zangu waheshimiwa mashabiki wetu. Ataanza kutoa taarifa kuhusiana na viingilio na kampeni hii inaanza siku ya Jumanne. Ameandika tukutane uwanja wa Taifa Jumapili tarehe 23 mwezi wa 12 2018 saa 10 kamili jioni, operation kufa kupona. Hii ni taarifa kutokea Simba Sports Club na operation hii inaanzishwa ikiwa inaonekana kabisa ni kuja kupindua matokeo ambayo tayari yalishakusha kuwepo moja kwa moja, ambayo tayari Simba waliweza kuchabangwa magoli hayo 2-1. Kwa hiyo operation imeanzishwa rasmi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kupindua matokeo. Kikosi cha Simba kiliwasili kutokea Zambia ambako kilitokea nchini Zambia kilipokwenda kucheza mchezo wao ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nkana Football Club. Lakini moja kati pia ya vitu ambavyo vingali vinazungumza kila kona ya Tanzania ni kuhusiana na kipigo ambacho walikipata Simba. Je, wana uwezo wa kuyapindua matokeo? Hii ni moja kati ya taarifa mbalimbali ambayo imeendelea kusambaa kunako mitandao ya kijamii ikiwemo maswali ya mashabiki, lakini pia wadau mbalimbali wa soka. Lakini moja pia kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuzungumzwa kutokana na hali pia ya Simba katika ligi kuu bara hapa Tanzania bara ni kuhusiana na nafasi wanaoshikilia. Wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi 27, nafasi ya pili wako Azam Football Club wana alama wenye pointi 40, lakini Young Dar es Salaam Africans wana pointi 44 wakiwa nafasi ya kwanza. Pointi 27 walizonazo Simba ni gepu kubwa kutoka kwa Young Dar es Salaam Africans pamoja na Azam Football Club, hata kama wametofautiana michezo kadhaa ikiwemo michezo minne. Azam ameshacheza michezo 16 pamoja na wenzao Yanga michezo 16, Simba michezo 12, wana michezo minne mkononi. Sasa kipiga hesabu ya haraka haraka, 3 mara 4 ni 12, maanake hata ungechukua ukajumlisha kwenye 27 walizonazo bado hawawezi wakapanda, maanake watafikisha pointi 39 bila kukosea, ambazo watakuwa bado katika nafasi ile ile ya kwao sana sana, na ni endapo watashinda michezo hiyo yote minne ambayo tayari wanao mikononi na ama wanao mkononi. Sasa sijui kama haya yanawezekana, labda maajabu ya soka, lakini tuna uwezo wa kushuhudia labda kile ambacho kitaendelea. Lakini moja kati ya pili ya vitu ambavyo vilipita siku za hapo karibuni ni kuhusiana na malalamiko ya Yanga kuhusiana na michezo ambayo Simba wanao mikononi kama labda imewazidi, kwa nini imekuwa ni mingi? Ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikihojiwa na baadhi ya mashabiki wa soka, lakini pia ikiwemo klabu ya Yanga kupitia kocha wake Mwinyi Zahera ambaye alizungumza. Ikumbuke katika mchezo huo mashetani wekundu wa Zambia waliwapa kipigo Simba Sports Club katika mechi ya kwanza raundi ya kwanza klabu bingwa Afrika, ambako mfungaji wa magoli alikuwa ni Ara Kambamba, lakini mwenzake Iwakei Kambamba dakika 27 dakika ya 56 ilikamilisha shughuli. Lakini goli la kufutia machozi ambalo ni moja la Simba liliwekwa kambani na Rafael Boko ambaye yeye dakika 73 kwa penati baada ya madhambi iliyokuwa imefanyika na klabu hiyo ya Nkana Football Club. Sasa tusubiri tuone tarehe 23 Disemba 2018 ni marudiano jijini Dar es Salaam, tutakutana Taifa pale na viingilio vitaanza kutajwa na imeanza operation ambayo imeanzishwa na Simba. Sasa acha tuone ambacho kitaendelea matokeo ya operation hii. Niseme moja kati ya taarifa pia ambazo zimetokea moja kwa moja, nimshukuru sana msemaji wa Simba Haji Sunday Manara. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Endelea kufuatilia taarifa zetu moja kwa moja kupitia Railisha Online TV. Tuko na wewe mpaka mwisho.